Ndovu ambao ni wanyama wenye miili mikubwa wanahitaji chakula kingi ili kuendelea kuishi. Hawa walio katika mbuga ya kitaifa ya Tsavo nchini Kenya ni mfano tu. Kwa sababu ya haja ya chakula kingi ambacho wakati mwingine hakipatikani kwenye mbuga, wanyama hawa mara kwa mara hujipata katika mvutano na majirani zao wanadamu. Kwa miongo mingi sasa, wakulima ambao baadhi hufanya biashara za kuuza mazao wamekuwa wakilalamikia changamoto ya mashamba yao kuvamiwa na ndovu. Wengi wanasema vuta ni kuvute kati ya binadamu na wanyama haishughulikiwi ipasavyo na mamlaka husika, na mara nyingi ni wakulima wanaopata hasara. Kwa maana hiyo, wametafuta suluhisho mbadala. Wamegeukia nyuki kuwasaidia kuzuia tembo kuvamia mazao yao, kama anavyoeleza mkulima Jones Mwakima kutoka kijiji cha Kajire.
When an elephant raids your farm, half an hour in the farm is equivalent to 8 hours in the bush. And the problem with
Ndovu anapovamia shamba lako na kula mimea kwa nusu saa ni sawa na saa 8 za anavyokula akiwa porini. Tatizo la ndovu ni kwamba watakula tu asilimia 40 na asilimia 60 itakuwa ni uharibifu tu, mazao yakikanyagwa. Hivyo kwa ndovu kupata asilimia 100 ya chakula anachohitaji atakuwa amefanya uharibifu mkubwa. Kwa kawaida tunapenda nyuki kwa sababu wanatusaidia kulinda shamba. Mimi nategemea kilimo tu, sijaajiriwa, na kwa hiyo ndicho chanzo changu kikuu cha chakula kwa familia yangu, na pia napata pesa ya ziada kusomesha watoto wangu.
Kutokana na kwamba mazao ndilo tegemeo muhimu kwake na familia yake, Mwakima anasema hana budi kulilinda shamba lake dhidi ya wanyama hao wakubwa, vinginevyo hakutakuwa na chochote kitakachosalia kwake kuvuna.
clean the hive.
Mkulima Nahashon Mwagalo pia amekosa usingizi kutokana na tembo kula mavuno yake na kumbidi ageukie mazao ambayo tembo hawapendi kula, yakiwa ni pamoja na pilipili, tangawizi na alizeti.
Ule wakati nilikuwa napanda mahindi nilikuwa navuna kama gunia moja, lakini sasa hii nikipanda sunflower waga nafikiria tani 2, tani 3, tani 4. So unaona hapo mapato imefanya nini? Imeongezeka, na sina kazi nyingi kwa sababu usiku waga sichungi ndovu. Mimi nalala usiku kama kawaida. So wakati wa mahindi nilikuwa ninakesha usiku nikichungana na ndovu.
Njia nyingine mbadala ni uzio wa umeme au mitaro ya kuwazuia wanyama kuingia, lakini njia hizi ni ghali na wakulima wengi hawawezi kuzimudu. Na ingawa migogoro kati ya binadamu na tembo inaleta changamoto katika uhifadhi nchini Kenya kutokana na tembo kuvamia mazao, kuhatarisha maisha ya binadamu na kuharibu mali, watetezi wa haki za wanyama wanasema ndovu pia wanahitaji kulindwa. Victor Ndobi ni afisa wa mradi wa usalama wa chakula na maisha katika shirika la Save the Elephants.
These places used to be habitats for wildlife, but now people are coming there to build houses, farm.
Maeneo haya yalikuwa makazi ya wanyamapori, lakini sasa hivi watu wanakuja kujenga nyumba, kulima.
So this is blocking the migratory routes for elephants, leaving them with nothing but to come to this farm.
Hivyo hii inaziba njia za kuhama kwa ndovu na kuacha bila chochote, na ndio sababu wanaingia kwenye mashamba haya na kuvamia mazao.
Wahifadhi kutoka Save the Elephants, shirika la usaidizi la Uingereza lililosajiliwa nchini Kenya, wanatumia nyuki kama njia isiyo ya kuua ili kutuliza mvutano huo. Umoja wa Mataifa ulitenga tarehe 20 mwezi Mei kila mwaka kuwa siku ya nyuki duniani ili kuongeza ufahamu wa umuhimu wa wachavushaji hao na vitisho vinavyowakabili. Kutoka meza ya biashara, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.